Ni faraja sana inapokuwa kijana kuzungumza na mzee. Yaani mimi Alwatan Abdulaziz nazungumza na baba yangu, babu yangu mzee Hassan Dalali. Ni michezo ambayo inatukutanisha, lakini pia ni kazi ambazo zinatukutanisha. Raha sana, sikufichi. Kama unaona nakutania, basi siku moja uje wewe uzungumze na mzee Dalali kama hutosikia raha. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kwema.
Alhamdulillah.
Kwanza hatujaanza hivi, nikutakie mfungo mwema wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, tuanze salama tumalize salama inshallah.
Amin, amin.
Inshallah. Mchezo wa Simba Sports Club, mzee Dalali umekuwa mwana Simba kwa muda mrefu sana. Mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya US Gendarmerie, lakini hata nafasi yako kama mzee wa Simba, una kauli gani pamoja na wazee wengine kuelekea mchezo huu?
Kwanza mimi nataka niwaambie tu wazee wenzangu tujitokeze kwa wingi kesho kwenda kuishangilia timu yetu. Kwa sababu mimi mzee mwenzao au ni mwenyekiti sasa hivi wa wazee, sijawahi kukosa hata mechi moja ambayo inachezwa Dar es Salaam pale. Kutokana na umri wangu, lakini ninakwenda kila mechi, iwe usiku iwe mchana. Kwa hiyo naomba wazee wenzangu, kwa kuwa tulikushakubaliana na tukakaa na viongozi baada ya kuona Simba inakwenda ovyo ovyo wakati ule, na tukafanya mipango kushirikiana na viongozi, hatujafungwa hata mechi moja Dar es Salaam. Kuanzia ligi mpaka za nje. Kwa hiyo nawashauri wazee wenzangu tuje kwa wingi kama wazee wa klabu. Sisi wazee wa klabu tumeshajiandaa vizuri kwa ajili ya mechi ya kesho, na waje kuja kushangilia timu yao.
Sawa, tupishe adhana imalize kwanza. Naam, nimeusikia wito wako, lakini bila shaka hata wazee pia, lakini na wanasimba wote wataungana katika mchezo huu kuhakikisha kwamba wanatoa hamasa kwa wachezaji na ushindi unapatikana. Nikumbushe katika uongozi wako Simba Sports Club, zinapotokea mechi kama hizi zinazohitaji ushindi tu, hakuna kingine kinachohitajika, huwa mlikuwa mkifanya nini kuhakikisha kwamba wachezaji wanahamasika lakini wanatoka ile pressure ya matokeo?
Kwanza kuwatoa hofu na wachezaji, kuwatoa hofu. Kama miaka ile tulikuwa tukicheza na timu za Kiarabuni, Zamalek, naona Ahli, si nani nani, naona sababu zile timu kwa timu zilikuwa ni kubwa, zina uwezo mkubwa, na sisi kwa tulikuwa hatuna vitu kama mwekezaji, naona ba. Kwa hiyo tulikuwa tunawaambia kutoa woga, kuwa majasiri, na kweli tuweza kufanikiwa. Kwa mfano 74 mashindano ya kombe la Afrika tulifika mpaka nusu finali. Mechi ya kwanza tulishinda hapa, mechi ya pili kule wakasawazisha kama 1-1 kutoka penalty. Elewa. Lakini pia mwaka 93, 2003 tumemtoa Zamalek kwake, tumemvua ubingwa kwake. Unaona bana? Kwa hiyo ni kuhamasisha wachezaji, kuwatia moyo, kuwapa nguvu, lakini pia hata washabiki. Kwa tuwe tunazungumza kwenye maredio, unaona vitu kama vilikuwa bado, kwa tunawashawishi watu wanakuja kwa wingi uwanjani, wanaishangilia timu yao. Basi wanakuwa na morali watu, basi na timu inaona kwamba sisi tucheze na wanashinda kweli.
Mwenyekiti wa matawi ya wazee, ukiwa na nafasi hiyo, baraza la wazee, ukiwa na nafasi hiyo, sasa hivi kuelekea mchezo huu mmezungumza nini?
Sisi kama wazee, yako mambo ya ndani ambayo tunaweza kusema, lakini sisi kama wazee tumejitahidi kwa nafasi zetu au kwa uzoefu wetu, unaona bana, kwa uzoefu wetu tunaamini kesho sisi jamaa yule atoke.
Atoki kwa namna yoyote.
Kwa namna yote.
Kwa nini imani ipo hivi? Unajiamini sana?
Kwanza unajua, kwa mfano yule kijana Ahmed Ali, unaona, nimempenda sana yule mtoto.
Oh.
Sana.
Salamu zimfikie Ahmed Ali.
Nimempenda kwa sababu gani? Kwanza labda watu hawajui. Yule kijana ni Simba toka akiwa mdogo. Kuna wakati fulani aliwahi kupata ajali ya bodaboda kama nilikuta mimi. Unaona bana? Akaumia kichwani, akalazwa Moi. Mimi nilikuwa naenda kumwangalia kila siku bana.
Okay.
Kila siku nilikuwa namwangalia mpaka amepona, unaona bana? Na nilikuwa kwenda kumwangalia wakati ule nikijua huyu ni kijana wa Simba. Kama mtoto wa Simba Sports Club. Watu hilo walijui. Ahmed hajazuka. Ahmed ni Simba hata kuzaliwa kwake.
Okay.
Na hata ukiangalia mipango yake sasa hivi, ameleta mipango mingine kabisa. Ana uhamasishaji mkubwa na hata ukimuoji anaongea kitaaluma. Hapa yuki kama zamani, unajua miaka ya nyuma ule katika makatiba yetu kulikuwa na nafasi inaitwa katibu mwenezi. Na hakika katibu mwenezi inakuwa kwenye mambo ya siasa, unaona? Lakini yeye haongei kama katibu mwenezi, anaongea kama msemaji na kwa taaluma yake ya uandishi. Unaona bwana? Kwa hiyo tumepata kijana mzuri sana. Na mimi namtia moyo. Unaona sasa hivi anakwenda kwenye matawi, yuko anahamasisha. Yaani yuko vizuri sana yule mtoto. Sijawahi kuona msemaji kama yule. Kwa hiyo ile hamasa yake naamini kabisa inakuwa chachu kwa timu yetu. Unaona bwana, kuweza kupata ushindi kesho.
Lakini pia Kuna mchezaji anaitwa Victorian Adebayor. Huyu ni mchezaji wa US Gendarmerie ambaye anatajwa kuwa ni mchezaji hatari, lakini hata Simba Sports Club imeonyesha kama nia ya kumtaka mchezaji huyu. Nieleze, ikiwa hali kama hii, mchezaji ambaye mnamfahamu ni mchezaji hatari, lakini pia na nyinyi mnamtambua kwamba huyu ni mchezaji hatari, huwa mambo yanakuwaje?
Unajua kama Simba watamtaka mathalan, kama sisi siwezi kujua kama viongozi watamtaka sio mbaya, lakini kuna wachezaji, Simba ina wachezaji wazuri kuliko yeye.
Oh.
Ndio, ina wachezaji kama Sakho.
Ambao unaweza kunitajia mfano wake?
Unaona muonaje Sakho? Anakufuata kule kule kama vile miaka ya nyuma, miaka 80 tulikuwa na mchezaji anaitwa John Makelele. Anakufuata defense anaifuata ile. Kama mkiwa tano akupita hapo hapo. Ni sawa sawa na Sakho. Hapi akimbii kimbii huko, anakuja katika mtiti wa watu na anapenya na anafunga, unaona bwana. Kwa hiyo kama utamchukua sawa, lakini nasema Simba ina wachezaji wazuri kuliko hata yeye. Na hata hiyo kesho yule huyo nani Victoria Adebayor hao ni goli kesho.
Huwa zinapokuja mechi hizi za kimataifa, kama ukiwa mwana Simba wa damu kabisa, moyoni, moyo huo unakuambiaje? Akili huwa inawazaje?
Sasa kama mimi unaona watu wanajua mzee Dalali kwa Simba, unaona bwana. Yaani mimi nitafia Simba, nimezaliwa huko. Ile jengo la zamani la Simba, nyumba ya nyuma ndio ilikuwa nyumba ya babangu. Mimi nimezaliwa pale pale. Kwa hiyo ile club naijua vizuri sana. Nadhani kuliko watu wengine.
Ndio.
Unaona bwana, ninaijua Simba Sports Club vizuri mno. Nimekulia pale, nimezaliwa pale mpaka umri huu, unaona bwana. Sasa mimi katika Simba, yani si nikwambieni. Na ndio maana hata juzi nimerudi kutoka Simba na Dodoma Jiji nikapata ajali kule, unaona bwana. Nilikuwa natoka mpirani kuangalia Simba yangu.
Yeah.
Na nitakuwa ninakwenda, unaona bwana, nitakuwa ninakwenda kwenye Simba yangu.
Raha ya ushindi huu sijui itakuwaje, natamani kufahamu, lakini nieleze tu machache, matokeo ya kiwachanya kwenye mchezo huu utakuwa katika hali gani?
Kwanza unajua, kwanza sisi hatuwezi kuwabeza. Shaliwa wale Gendarmerie, hatuwezi kuwabeza na hatuwezi kuwaponda, unaona, kwa sababu ni timu nzuri na wao vile kuna kitu wanachokitafuta. Lakini wao mategemeo yao kama watashinda, watasikiliza mechi ya ASEC na RS Berkane, matokeo ya kule. No. Lakini sisi ya tunajua moja kwa moja lazima tushinde. Unaona? Lazima tushinde.
Lakini mzee Dalali, mpira ni dakika 90.
Ni kweli kabisa mpira ni dakika 90, lakini sisi tunasema lazima tushinde, tunaingia robo. Unaona?
Ndio.
Yaani wachezaji wanaingia wanakijua hilo. Na ndio maana hata Mohamed juzi kawaambia nadhani kitu kama hicho. Kwamba hakuna mbadala. Yaani lazima mshinde ndio mnaingia robo. Sasa unajua hii ni hatari hiyo.
Hatari.
Kwa hiyo wachezaji lazima watakuwa wajitume sana, na sisi kama washabiki wa Simba, wanachama wa Simba, tujitokeze kwa wingi tukaishangilie sana timu yetu sana, kuwapa wale morali wachezaji wetu, unaona? Si vinginevyo.
Ndio.
Hatuwezi kuingia robo kama hatukushinda.
Yeah.
Na timu inajua lazima tushinde ndio tuingie robo. Kama mechi zilizopita zile tumetaka tumeshinda, matokeo yake jamaa wakarudisha mpaka tukatolewa. Sasa uchungu ule wanaujua wachezaji. Unaona bwana? Kwa hiyo mimi naomba kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na kwa dua tu basi wazee wetu, unaona bwana, tushinde hiyo mechi. Tunaomba Mwenyezi Mungu atusaidie katika hilo.
Dua zitakubaliwa mwezi mtukufu tena?
Kwa nini dua zinakubaliwa? Yaani dua tena kwanza mwezi wa Ramadhani ndio dua, yaani Qur'an tunasoma sana.
Ndio.
Tunaambiwa tusome sana Qur'an mwezi wa Ramadhani. Na dua ni Qur'an. Kwani dua ni kitu gani?
Ndio.
Dua ni Qur'an.
Tukiwa tunamalizia malizia, kama matokeo hayatawapendeza Simba, maana yake matokeo hayatakuwa upande wenu, utakuwa katika hali gani? Utawaambia nini watu?
Sasa hayo watu wanasema kwa mfano mimi nilipokuwa mwenyekiti nilikuwa sikubaliana na matokeo matatu. Shanielewa vizuri eh? Sijui kuna drone, sijui kuna nini, kuna nini, sikufungwa nini. Mimi nilipokuwa mwenyekiti lakini naambia mimi ile kitu hakuna. Mimi najua ni kushinda tu. Na mpaka naondoka pale mimi. Nilikuwa sijafungwa hata mechi moja. Ndio. Sijafungwa na mpaka leo rekodi yangu haijavunjwa. Kwa sababu hata Yanga hawa sasa wana drone tatu sijui. Hawajavunja rekodi yangu. Mimi nilitoka drone mbili tu. Unaona nikishinda mechi zote. Na timu kama 16 kama hivi. Unaona hata wao Yanga hawajavunja rekodi yangu kwa sababu tayari kutoka drone tatu wakati mimi nitoka drone mbili. Ili uvunje rekodi yangu inabidi wewe utoke drone moja. Unaona vizuri eh? Kwa hiyo mimi masuala yao sio kifo. Mimi kwangu hakuna. Mimi najua kuna kufunga mtu tu.
Matokeo ni moja.
Moja tu.
Kwa hiyo mechi ushindi lazima.
Ndio, ushindi lazima. Wewe unachukua bunduki unavita sana sana nitakufa. Hakuna hiyo. Wewe nenda kaue tu huko.
Unanifurahisha sana mpaka nasikia raha, yani na raha zinazidi hapa. Umenitajia kuhusu uongozi, wenyekiti. Nikumbushe matukio ambayo huwezi kuyasahau kwa sababu nimetoka Chamazi kabla sijafika hapa, nimekuwa na zaka za kazi Thabit Zakaria. Alinikumbusha tukio moja ambalo natamani ulizungumzie hilo. Nikumbushe kwanza matukio ambayo huwezi kuyasahau.
Mimi unajua mara nyingi kwa mfano siwezi kulisahau kuna mambo kama haya mawili. Unaona? La kwanza 75 Simba na Yanga Zanzibar. Unaona bwana, mwanachama wetu alikuwa anaitwa Malenda. Baada ya kufungwa kule na Yanga, yeye akaamua kujiua.
Okay.
Unaona, akaingia kwenye kisima cha maji ya moto, akapoteza maisha yake. Lile mimi siwezi kusahau katika maisha yangu.
Do.
Unaona bwana. Lakini la pili, nilipokuwa mwenyekiti, tunacheza nadhani na Azam au na Yanga, kitu kama hivi.
Na sijui kama ndo hiyo ya Azam hiyo, Zaka alinikumbusha hiyo.
Sina. Akasema Sheikh Haya kwamba Simba hawezi kuwa bingwa. Sasa kwa tunaongea na wachezaji, kule Bamba Beach. Nikamwambia kesho sisi tunashinda hiyo mechi. Kwa sababu Sheikh Haya sio Mungu. Mungu amrehemu kwa sababu ameshakufa. Unaona bwana? Sio Mungu. Sisi tunashinda hiyo kesho. Na kwetu tukaenda sisi tukashinda ile mechi. Sasa tulimfunga Azam, unaona bwana? Kwa hiyo wachezaji walitoka pale uwanja Taifa mpaka nyumbani kwa Sheikh Haya. Wakaanza kuimba wimbo nje mpaka ikaja Field Force pale kuwaondoa wale vijana. Sio vizuri eh? Kwa hiyo hiyo nayo tukio siwezi kulisahau kwa sababu yeye alitaka kuingilia kazi ya Mungu.
Sawa, kuna tukio ambalo mlicheza mechi na Azam, kitu kama hiko. Azam akawa mtu akawafunga nyinyi mechi yenu ya kwanza kabisa mcheza na Azam, Azam akawafunga. Mambo yakawa mengi, watu waliandamana pia, walitoka huko wakafika mpaka nyumbani kwako. Ukawauliza, bwana, mnataka nini? Watu wakasema mzee, sisi tunataka tuchafue hapa kwako, tumwage vinyesi. Ukawatolea pipa, mkaambia haya, fanyeni mambo yenu humu. Hebu nikumbushe hili jambo.
Ile ilikuwa 2008 ile, kwa 2008. Sisi tuko nafasi ya pili. Ligi haijaisha, kuna mechi kama 10 huko mbele. Unaelewa vizuri eh? Mechi ligi kama kuna mechi 10 mbele. Tulifungwa na Azam goli 2. Mshafahamu eh? Sasa tumrudi nyumbani asubuhi naona imekuja kosa pale, watu wataka vurugu, jiuzuru, jiuzuru. Kama sasa nijiuzuru kwa sababu gani? Kwa kushika nafasi ya pili, kwa kufungwa na Azam, na baadaye kuna mechi 10 mbele kule.
Na ligi bado haijaisha.
Oh, si nataka kunya. Samahani natumia lugha hiyo. Nikamwambia sawa. Ingia ndani. Wakaingia ndani. Tena nakwambia alikula mapela siku ile. Inaonekana kama ilipita Kariakoo pale wakala mapela mengi, walialisha hatari. Sasa nyumba nzima.
Walikuja ndani.
Sasa mimi kuna chumba wanafanya ibada. Wakaingia mpaka kule. Wakafanya shughuli zao na nini na nini. Basi. Alafu kama ngando nikamwambia pipa liko uani. Msitoke bila kutawaza, pipa liko uani. Kwa hiyo wakaenda uani wakatawaza, walikuwa watu kama 200 hivi. Kama 200.
Na wote walifanya shughuli.
Wote walifanya, nyumba ilikuwa hatari mpaka juu ya bati huko, wachukua na ngazi kabisa kama juu ya bati.
Walijipanga.
Yaani vitu najisi kabisa. Basi alipomaliza, kama mmaliza, basi nendeni bwana. Akaondoka, mimi nikakaa kama wiki moja hivi. Kuna waziri akanipigia simu. Mimi niliamua kujiuzuru. Kwa nini umejiuzuru? Nikamwambia basi ndio sema jiuzuru, mimi mwachie timu yao.
Watu wamesema.
Sema haiwezekani. Nikamwambia sasa waambie wale kuja nyumbani kwangu waende radio kule. Wakasema mzee rudi. Wakaenda kweli. Oh, sisi bado tumekosea, tumefanya makosa kwa sababu sisi wanachama, sisi ni washabiki tu.
Yeah.
Kwa hiyo mwenyekiti arudi.
Yeah.
Mimi nikarudi 2008. Basi baada ya kurudi ndio sijafungwa tena mpaka naondoka madarakani.
Ise ni baraka. Hujafungwa.
Siku hizi unajua viongozi siku hizi wana raha. Unaona? Viongozi siku hizi hawapigwi mawe. Viongozi siku yani hawafanyi kitu chochote. Katiba haziruhusu kumfukuza kiongozi. Lakini wakati wetu sisi kiongozi unafanya mchezo.
Kiongozi unakaa kuna kitu lakini bado.
Marehemu Juma Salum alitoa bunduki huko Buguruni.
Okay.
Piga bunduki juu, unaona? Na wakati ule ilikuwa ni raha. Yaani wakati ule tunaongoza sasa ni kiongozi na mwenyekiti ndio mwenye sauti.
Yeah.
Mwenyekiti mwenye maamuzi. Na ndio maana likitokea timu inafanya vibaya, anapigwa mwenyekiti.
Yeah.
Unaona? Lakini siku hizi hakuna.
Siku hizi anapigwa kocha.
Hata kocha, yani siku zile fanya mchezo bwana. Sasa mimi niseme sasa hivi viongozi wanaongoza kwa raha.
Yeah.
Mimi nilikuwa sina mfadhili, sina mdhamini. Ni kundi la Friends of Simba tu ambalo lilikuwa linaweza kunisaidia sana mimi.
Yeah. Yeah.
Sana amenisaidia sana mpaka natoka madarakani.
Yeah.
Wale mimi nawaheshimu sana sababu wamenisaidia sana.
Yeah. Yeah.
Lakini tulikuwa hatuna watu wa kutusaidia zaidi ya wale. Lakini sasa hivi tuna mwekezaji, unaona bwana, ana tabu Mohamed. Mimi nampongeza sana Mohamed.
Yeah.
Anafanya kazi kubwa sana.
Ndio.
Jana kaenda kawatia moyo wachezaji. Tunavyotakiwa namna vile.
Yeah.
Unaona? Babla yule, unaona, mmoja mama mzuri sio bora sana duniani, unaona bwana. Watu wanataka kumchukia, lakini mimi nasema yule ni mama bora sana.
Yeah.
Sana.
Yeah.
Mohamed anaweka pesa zake. Mohamed anafanya kazi kubwa sana kwenye Simba. Lazima tumuunge mkono.
Yeah.
Ushaelewa? Tumuunge mkono. Mtu anasajili wachezaji pesa nyingi. Anaweza kusomesha watoto wake, anatengeneza Simba bwana. Unaona bwana? Mimi nasema Mungu ampe afya njema Mohamed, na sisi tuko naye tutamlinda kwa kila jambo, unaona bwana?
Yeah. Inshallah, amin. Yeah.
Kuhakikisha kwamba Simba inakwenda mbele. Na nakwambia kwa Mohamed tutafika mbali.
Yeah.
Alafu Mohamed, kwanza Mohamed hajazuka kwenye Simba.
Inshallah. Yeah.
Toka baba yake mzee Gulam. Unaona? Azim Dewji alikuwa anamchukua anamleta mpilani.
Katika miaka 80 anakuja Mohamed kwa mdogo katika Simba. Sasa watu wengine wanafikiri kasuka, yule yasuka bwana. Yule Simba iko ndani ya moyo wake.
Yeah.
Na sisi wazee tunamuunga mkono. Mimi namuunga mkono sana Mohamed.
Inshallah, amin. Tumalize hapa. Zungumza sasa na wanasimba wote. Ulizungumza na wazee, lakini sasa hivi zungumza na wanasimba wote kuelekea mchezo huu.
Mimi nasema kama anavyofanya Ahmed Ally.
Yeah.
Naomba sana wanachama wa Simba wote waje uwanjani. Waje waishangilie timu yao. Mshaelewa? Waje waishangilie timu yao. Mshaelewa vizuri? Nawaomba sana. Waje, ona. Waje kushangilia Simba.
Japo ni saa 4 usiku lakini waje.
Hata ingekuwa alfajiri.
Yeah.
Na mimi nakwambia watu wa Simba ni watu wa mpira. Mnaelewa? Watu wa Simba ni watu wa mpira.
Wa mpira.
Si Simba tu, mechi yoyote timu nyingine ikicheza wanakwenda uwanjani. Unaelewa? Kushangilia, yani kuangalia tu mpira tu. Unaona? Sisi tuna kijana mmoja anaitwa Grant. Huyo kijana ni mtu mmoja mzuri sana katika Simba ambaye mtu anajitolea sana. Sasa watu kama kwa mfano watu kama wale si wa kuachwa achwa, unaona bwana, kwa sababu wao wanajitolea katika Simba yao. Yaani ulichomwambia atafanya kwa ajili ya Simba, ataumia kwa ajili ya Simba. Lakini watu hawajamjua vizuri, lakini nasema huyu jamaa yuko vizuri kwenye Simba. Yaani mhamasishaji mzuri kwenye Simba.
Yeah. Mimi nikushukuru, nikutakia kila la heri mzee wangu.
Asante.
Nimefarijika sana, nimefurahi sana kuzungumza na wewe.
Karibu sana hapa, mimi niko kwangu Chamazi, karibu sana bwana. Hapa ndio nyumbani.
Nikitaka kuja nitakuja hapa. Na siku moja nitakuja kufuturu bwana.
Asante. Karibu. Karibu, sisi unajua tunakula miogo huku na papa nini.
Naomba mwaliko kijanja hapa.
Karibu ndio, lakini tunakula miogo na papa na uji wa muogo nini, maharage. Karibu.
Asante sana.
Asante sana.
Nikushukuru ambaye umetazama kuanzia mwanzo mpaka hapa napotamatisha na mzee wangu Hassan Dalali. Bila shaka umefurahi na umefarijika, lakini bila shaka pia wewe mwana Simba utajitokeza, utakwenda. Hata wangesema saa 12 asubuhi, saa 10 alfajiri, ungeenda tu kwa Mkapa kuisupport Simba. Sina lingine la ziada zaidi ya kukushukuru sana. Mwenzangu nyuma kamera ni King Mweta. Hii ni Mpenja TV tunaodhaminiwa na K4S Security, mabingwa wa ulinzi, Merere Sportswear, uuzaji wa vifaa vya michezo, Robi Sportswear, uuzaji wa viatu vizuri, lakini pia Jeff Trucks and Equipment Limited, wauzaji wa malori aina ya Fauna, mitambo mepesi aina XMG na Vunja Bei, wasambazaji na watengenezaji za jezi za Simba, Polisi Tanzania, Tanzania Prisons pamoja na Lipuli. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.
Blaza, nikwambia ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha advertising.
Utaua bwana. Na hii yote kutokana nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe wewe.
Goal! Wow.